CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kazi yangu hapa ni kuwasilisha wasifu wa mgombea mteule wa CCM kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2025 ambaye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ili msipoteze utamu, naomba msikilize wasifu wake. Kwanza maisha yake. Ndugu Samia Suluhu Hassan alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960 katika kijiji cha Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja, na aliolewa na Bwana Hafidh Ameir na amejaliwa watoto wane, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Elimu na mafunzo. Ndugu Samia Suluhu Hassan alipata elimu na mafunzo katika shule na vyuo vifuatavyo. Elimu ya msingi. Ndugu Samia Suluhu Hassan amesoma katika shule ya msingi ya Chwaka, mkoa wa Kusini Unguja, kuanzia mwaka 1966 hadi 1968. Shule ya msingi Ziwani, mkoa wa Kusini Pemba, mwaka 1970. Shule ya msingi Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, mwaka 1972. Elimu ya sekondari. Amesoma katika shule ya sekondari ya Ng'ambo Zanzibar mwaka 1973 hadi 75. Shule ya sekondari ya Lumumba Zanzibar mwaka 1975 hadi 76. Elimu ya juu. Amesoma na kupata stashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar mwaka 1983. Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe IDM, masomo ya juu katika utawala wa umma mwaka 1993 hadi 83 hadi 86. Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan mwaka 1987 na vile vile taasisi ya elimu ya Southern African Management Institute ESAMI mwaka 1991. Astashahada ya utawala katika taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India. Alafu chuo kikuu cha Manchester kilichoko Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Stashahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi wa jamii kutoka programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire, Marekani. Tunuku za udaktari wa falsafa. Kutokana na uwezo wake wa kuaminika na kusimamia mageuzi katika maeneo ya uchumi, siasa na maendeleo ya jamii ndani ya kipindi cha miaka 4.5 ya uongozi wake ametunukiwa shahada za heshima za udaktari wa falsafa katika vyuo vikuu 6, vitatu vya ndani ya nchi na vitatu vya nje ya nchi. Uzoefu wa ndani ya chama. Amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu Kuanzia mwaka 2002 hadi sasa. Mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar, mwakilishi wa viti maalum mwaka 2005. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2021 hadi hivi sasa. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 1987 hadi hii leo. Uzoefu ndani ya serikali. Kwanza alianza kuwa karani masijara 1977 mpaka 83. Afisa mipango rasilimali watu mwaka 1987 hadi 88. Waziri wa Kazi, Vijana, Maendeleo ya Wanawake na Watoto wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2000 mpaka 2005. Waziri wa Utalii, Biashara na Uwekezaji katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2005 mpaka 2010. Aliteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais anaye mambo ya muungano mwaka 2010 hadi 2015. Makamu mwenyekiti wa bunge lililojadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Tanzania mwaka 2014. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 hadi 21. Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 21 hadi leo. Uzoefu katika taasisi na majukwaa ya kimataifa. Ni mwanachama mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo ya wanawake Zanzibar mwaka 71, 91 mpaka 94. Mwanachama wa Lions Club Zanzibar mwaka 1991 mpaka 98. Mjumbe wa kamati ya uundaji wa sera ya elimu Zanzibar mwaka 1996. Katibu mtendaji wa Jumuiya ya Taasisi Zisizo za Kiserikali Zanzibar mwaka 95 hadi 2000. Mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote mwaka 1996 hadi 2000. Mtumishi katika shirika la mpango wa chakula duniani World Food Program mwaka 1989 hadi 97. Mlezi wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar mwaka 1997 mpaka 2000. Mjumbe wa kamati ya msamaha wa wafungwa, yani Parole Committee ya Zanzibar mwaka 2001 mpaka 2010. Mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi akiwakilisha kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika kati ya mwaka 2016 hadi 17. Mjumbe wa kamati ya wakuu wa nchi wa serikali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Championi wa jukwaa la kizazi chenye usawa. Championi wa jukwaa la vijana na wanawake katika biashara. Mjumbe wa mtandao wa viongozi wanawake katika Afrika. Tuzo katika medali za kimataifa. Tuzo ya Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Tuzo ya heshima ya Pine Africa kwa kutambua mchango wake katika kuendeleza sekta ya utalii barani Afrika. Tuzo ya ujenzi wa barabara na Babaki ndiye. Tuzo ya mwongozaji bora wa watalii iliyotolewa na taasisi ya kimataifa International Iconic Awards. Tume ya Care Impact Award ya Global Leadership. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametajwa katika jarida la Forbes mara mbili kwamba ni mtu mwenye ushawishi kati ya watu 100 duniani. Mafanikio ya CCM katika uongozi, kujenga na kuimarisha mazingira bora ya uwezeshi kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, kukua kwa uchumi, kutengeneza fursa kwa ajira kwa vijana na kuinua ubora wa maisha ya wananchi, kuendeleza ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati nchini yenye tija na maendeleo, ukiwemo mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere ambao tayari umeanza kuzalisha umeme na umekomesha tatizo la mgao. Kukamilika kwa ujenzi wa kuzinduliwa daraja la Tanzanite lililoko Dar es Salaam, kukamilika kwa awamu ya kwanza ya reli ya kisasa SGR ambayo imeshajengwa kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora Singida, ukichanganya na zile reli zinazojengwa kwa ajili ya kupishana kilomita 720. Kazi inaendelea. Kuendeleza jitihada ya kufufua shirika la ndege ATCL na kununua ndege mpya 16. Kukuza na kuendeleza sekta ya utalii katika ubunifu wake kupitia Tanzania Royal Tour ambayo yeye mwenyewe alishiriki. Kuimarisha amani, utulivu na maridhiano kitaifa chini ya falsafa ya 4R. Kutengeneza ajira zipatazo milioni 8 kupitia sekta binafsi na ya umma hapa nchini. Kwa kushirikiana na SMZ amechukua hatua za kuimarisha muungano wetu kwa kiwango kikubwa. Hitimisho. Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuendeleza mafanikio yote yaliyofikiwa katika awamu zilizopita na kulipeleka taifa letu mafanikio makubwa zaidi chini ya kauli mbiu ya kazi iendelee, ambayo imejengwa kwenye falsafa ya kudumisha na kuendeleza mabadiliko, utulivu, maendeleo endelevu na mabadiliko chanya. Huo ndio wasifu wa mteule wa CCM. Nani kama Samia? Nimeanza kwa kutembelea mkoa wa Dodoma, Dar es Salaam, Geita na Mara katika siku hizi. Nilipokuwa katika mikoa hiyo, nilipewa salamu na wananchi kwamba wanaunga mkono mapendekezo yaliyo na mkutano mkuu maalum uliofanyika hapa Dodoma. Lakini kwa sababu watu walikuwa wengi sana, nilipigiwa simu na chombo kimoja cha habari kuniuliza kama ndio kampeni ilikuwa imeanza, na mimi nikawaambia kampeni itakuja baadaye, sasa hivi tuna testi mitambo. Na nataka niwaambie mitambo inaendelea vizuri, na katika kutesti unafunga hapa na pale kama kuna tatizo, lakini hali ya wananchi wanaunga mkono kwa dhati mapendekezo Ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupewa mitano. Nikisema Samia mseme mitano. Sasa wako rafiki zangu wale wanasema CCM imekaa sana, na mimi jibu langu rahisi tu, tulipatana na nani, tukae kwa muda gani? Na ili mradi tunaendelea kuongoza Tanzania kwa kutumia ridhaa ya Watanzania. Hakuna mwenye haki ya kutuhoji juu ya kuwepo kwetu. Baada ya maelezo hayo, ninawasilisha wasifu wa mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.